Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, hii ya leo bwana tunataka tuzungumzie balaa zito ambalo lilishawahi kutokea hapo zamani sana. Na leo nataka nikuletee update kuhusiana na kitu ambacho Q Chilla amekifanya hivi karibuni. Ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Q Chilla alikuwaga na ugomvi mzito sana kati yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya ugomvi ule kuisha ni kwamba tuliona kama kuna kipindi fulani hivi Diamond bila kujali kwamba Chilla alikuwa na ugomvi naye, lakini Diamond still alikuwa anazidi kushow love kupitia Insta story yake. Alikuwa akionyesha matukio kama vile kuna siku alikuwa akirecord akiwa amekaa sebuleni kwake akarekodi akiwa anaangalia nyimbo za Q Chilla za enzi hizo za zamani, na akadai kwamba yeye ndiye mtu ambaye ndiye role model wake, yani ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuinspire sana kuingia katika game ya Bongo Flava. So baada ya hayo yote kutokea, na kama unakumbuka chanzo cha ugomvi wa Diamond au Wasafi kwa ujumla na Q Chilla ni issue nzima ya kwamba alipostiwa kwamba ataperform, lakini management yake haikuzungumza na management ya Wasafi. Yani Wasafi hawakumcheki Chilla kumtaarifu kwamba atakuwepo pale akiperform, kitu ambacho kilimkera sana na alikuwa hajalipwa chochote kiasi kwamba akatukana matusi mengi sana kuhusiana na hiyo situation, lakini baadaye akaja akaomba radhi na mambo yakaja yakaisha. Lakini pia tukamwona tena Chilla, kama unakumbuka kuna kipindi Chilla bwana alipewaga mpaka zawadi na Harmonize ya gari, and then katika ile zawadi na pia vile vile tunakumbuka kama Chilla alifanya kazi kadhaa na Harmonize, lakini baadaye ni kwamba Chilla akaja akahojiwa juzi kati hapa na tukuletea update hiyo kwamba Chilla bwana alikuwa analaumu kwamba katika zile video ambazo amefanya na Harmonize ni kwamba hajawahi kupewa hata sumni. Lakini baada ya hayo yote sasa akaamua na ile gari ambayo alikuwa amezawadiwa na Harmonize bwana, akaamua kuiweka mnadani, na kupitia page yake aliposti kabisa kwamba alikuwa akiiuza ile gari. So baada ya hayo yote kutokea, tunamuona tena sasa hivi sasa Chilla bwana amehamia tena upande mwingine, na huu ni upande wa mtu mzima King, namzungumzia ALIKIBA. Chilla bwana ameonekana akimsupport ALIKIBA, na kupitia page yake mwenyewe Q Chilla ameposti picha yake alafu akaandika pale maneno fulani hivi kuhusiana na Chilla, na maneno haya bwana yalikuwa yanahusiana na issue nzima ya Chilla bwana kutoa kuhusiana na Kiba, na maneno haya ya Chilla bwana yalikuwa yanahusiana na issue nzima ya kumpongeza ALIKIBA katika siku ya usiku wa kuamkia jana, ambapo ALIKIBA bwana aliingia katika page nyingi sana za mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya kwamba alikuwa amefanya mchakato wa kutoa albamu yake, ambapo sasa siku hiyo bwana ni kwamba Chilla akaposti akaandika kwamba morning people, nachukua nafasi hii kumpongeza ALIKIBA kwa kufanya listening party ya aina yake, lakini pia album ni kali sana, na kitu kizuri ni kwamba sijasikia ama piano hata moja, ninachosikia ni cha hapa hapa, ni ishara ya ushindi. Ameandika hivyo mtu mzima Chilla. Sasa ukizungumzia issue ya mapiano bwana, obviously tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya wasanii ambao wametrend sana na benga za mapiano hapa Bongo si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize bwana ameachia mapiano zinazozidi 4 na zote zimekuwa ni hit. Sasa wasanii wengi sana wamekuwa wanazungumzia sana hii issue ya mapiano wakiwa kama vile wanarifaa kumpondea Harmonize kwa ngoma za mapiano ambazo anazizitoa. Na wenyewe wanadai kwamba eti sio uzalendo kuachia ngoma za mapiano, kwa sababu mapiano bwana ni mziki ambao asili yake halisi kabisa ni kutokea kule South Africa. So wanadai kwamba wabongo wangeendelea kuimba Bongo Flava ili waitangaze zaidi, ipate pia fursa ya kuigwa au kupigwa katika nchi nyingine tofauti na wao kuiga vitu vya kigeni. So hapa Q Chilla aliposema kwamba amefurahishwa sana na albamu ya ALIKIBA kwa sababu hajasikia mapiano hata moja, ni kama vile alikuwa anatupa dongo low key kwa Harmonize, lakini ambaye na yeye pia anategemewa kutoa album hivi karibuni mnamo mwezi huu wa 10. So baada ya hayo yote Akaendelea hapa Chilla kuandika kwamba bwana, ukomavu na positive dimension, hongera sana kwako na kwa uongozi mzima na kutazamia mbali. I see success, this is big. Namaliza na hongera nyingi to the king. Ameandika hivyo Q Chilla mwenyewe. Sasa hii issue bwana ni kwamba imesambaa of course mitandaoni na watu wengi sana wameposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa Mamlicho ameandika kwamba bwana, sasa legend kama unasifia album ya ALIKIBA, kwa nini usingeposti cover ya album au uzee? Ameandika hivyo moja kati ya page hapa. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba huyu anaitwa Zuhu Nasibu anasema kwamba wale uwabia ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Queen Sepetu amesema kwamba bwana, eti uzee ni ushamba mjini. Kuna mtu amesema ALIKIBA mwenyewe legend, toka na kuwa wote wanaimba, wote hao ni malejendi. Ameandika hivyo, anaitwa I am Spam. Kuna mwingine hapa anaitwa It's Hammer amesema kwamba bwana, ila itakuwa ni uzee ushamba, hata sijaelewa kaongelea nini hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Princess Tom 255 amesema kwamba bwana, kusifia pia ni support kubwa. Kuna mtu hapa anaitwa Mrs Dangote amesema kwamba amecheka sana hapo, anasema kwamba mbona akajiposti yeye. Kuna mtu hapa anaitwa King Dava amesema kwamba huyu legend mnafiki kakwepa, kaweka picha zake alafu anamsifia ALIKIBA, kwa hiyo hiyo picha yake ndio cover. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kwani akili yake hapo, anaitwa Jokate DC ameandika hivyo. So ni kwamba bwana, comment zimekuwa ni nyingi na watu wameiona hii issue. Ni kama vile sasa hivi kila mtu ambaye ana hate baadhi ya vitu ambavyo vina run katika upande fulani, basi moja kwa moja wanadondoka kwa ALIKIBA. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa Q Chilla, lakini sio tu Q Chilla peke yake, pia vile vile kuna wasanii wengine kibao ambao wana positive impact katika Konde Gang. Kwa mfano Baba Levo anaye pia kuna kitu amekifanya. Nitakuletea pia update hiyo, kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea pia update hiyo kwa undani zaidi kuhusiana na hii issue ambayo imezua mjadala mzito sana, na sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana mitandaoni tokea ALIKIBA aachie album mpya. So cha msingi zaidi kwa sasa hivi unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Make sure una like, una share, na pia vile vile cha msingi zaidi katika yote hayo, make sure una subscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa wa kwanza kapita, sorry, unakuwa wa kwanza kabisa kupata update tunazoweka katika channel hii. That's it. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.